Tumekuja hapa asubuhi ya leo tukakuja kung'oa kile kibao ambacho kiliwekwa juzi na baadhi ya watu ambao wanadai ni viongozi wa kutoka Makueni. Tumeona huo ni mzaha mkubwa ambao umekuwa hapa, ndio tumekuwa kutoa hiyo, tumekuja kurekebisha kutokuondoa huo mzaha, kwa sababu mambo haya si ya mzaha. Na pia naomba watu wa Makueni na watu wa Taita Taveta pia waelewe kwamba kabisa, na hiyo ni muhimu zaidi. Sisi wakati tunazungumzia mambo ya mipaka, hatuzungumzii mambo ya watu. Sisi wote ni ndugu, watu wa kutoka Ukambani na watu wa kutoka Taita, kutoka zamani na sasa ni ndugu zetu, wote wanaishi pande zote mbili. Tuna Wakamba wengi Taita Taveta na pia hata Wataita wengine wako huko Makueni. Mimi mwenyewe jamaa zangu wako huko wote pale kambi ya mawe, na naweza sema huyu Mheshimiwa Gavana Kivutha Kibwana ni rafiki yangu mkubwa. Hata nikisema baadhi ya magari ya magavana ambayo mimi nimewahi kupanda ndani yake, mmojawapo ni ya Gavana Kivutha Kibwana, alafu ya gavana wetu Granton Samboja na rafiki yangu Anyang' Nyong'o. Hawa watu ndio nimepanda hiyo magari yao. Kwa hivyo ni ndugu zangu wote hao. Hata mimi mwenyewe nimemwombea kura Kivutha Kibwana huko Makueni, na hata pia huyu ambaye namheshimu sana, seneta wa Makueni Mutula Kilonzo, pia hata mimi nimemwombea hata kura huko, kwa sababu nilijua baba yake na pia yeye mwenyewe namjua ni wakili mashuhuri na ni mtu mzuri sana. Hata mbunge Mazo wengi tunazosema hata ma MCA ambao wako tunajuana hapa, na tukisema hawa viongozi hata wao kwetu, Kivutha Kibwana pia hapa Taita ni nyumbani kwao, hata jamaa zake wako hapa Taveta hapa kwetu kama watu. Kwa hivyo nasema haya mambo hayahusu watu. Kile ambacho tunasema mambo ya mipaka kati ya Makueni na Taita Taveta ni kuhusu jinsi tunaweza kutoa huduma kwa watu wetu na jinsi tunaweza kutoa kodi kwa watu wetu, na tunajua kwamba kile kinachofanya ni kwamba tumewacha, kumekuwa utata muda mrefu sana katika huko kati ya mpaka wa Taita Taveta na Makueni, hasa katika Mtito wa Ndei, na ni mambo ambayo yalisuluhishwa zamani, mimi nikuwepo kama mbunge, lakini bado haijafanyika utatuzi kamili ukaonekana. Na hiyo imefanya watu wa wetu wa upande wa Taita Taveta, Mtito wa Ndei West wao wanatatanikiwa kwa sababu wanahitaji huduma. Sasa serikali ya Taita Taveta tumekuwa tukitoa huduma hata ingawa hivyo kwa watu wetu wa Mtito wa Ndei tumekuwa tukitoa scholarships, na hata tumekuwa vile vile hata pia tumekuwa tukitoa hata basari kwa watoto wetu ambao wako Mtito wa Ndei wa makabila yote sisi tunasema. Na vile vile hata wakati kumekuwa na janga hili tuko nalo la corona, tumepeleka hata chakula huko, na mara nyingi tumefanya mkutano huko, tukutana na watu wetu wa pande zote, na wakati wote tunahakikishiana kwamba nyinyi wote watu wa moja, hatuna utata wote kati ya Wakamba Na Wataita ama na makabila yoyote ambayo iko hapa, nyinyi wote ni ndugu. Lakini kuna kaunti 47 katika nchi ya Kenya, na hizo zote zina mipaka yao, na mipaka ni kitu ambacho kipo na kilikuwa zamani, hata wakati tumekuwa na mikoa na wakati tumekuwa na wilaya, kila PC alikuwa anajua mipaka yake, kila DC alikuwa anajua mipaka yake. Kwa hivyo hii mipaka ya Taita Taveta imejulikana tangu zamani, ni pande pale tu katika nini, mtoni kati ya kama unaenda ile town ambayo inaanza upya pande ile ya Mtito pale, mabasi mengi husimama watu wakakula. Hiyo ni town ambayo iko ndani ya Makueni. Na huu pande huu ambapo kuna mji mkubwa hapo tangu zamani huko yetu, na tuna ushahidi wa kutosha. Hata tumekuwa tukikusanya kodi hapo miaka mingi tangu mwaka wa 1963. Hata wakati mzee Jomo Kenyatta alikuwa anakuja kuingia mkoa wa Pwani na Taita Taveta tu, alikuwa anapokelewa pale kwa mpaka wetu katika hiyo State Lodge ambayo imewekwa huko na ambayo sasa inarekebishwa, sasa iko hapo inajulikana wazi. Na kwa hivyo hii mambo ya mpaka inajulikana, na unajua hiyo ni Ngolia Ward. Hata tuna kituo chetu cha kupigia kura kiko wapi? Hapo Ngolia Ward. Kuna watu wetu wanatupigia kura, watu wetu wote ambao wanaishi huko, Wakamba ama Wataita, wakati wote wanashiriki kufanya nini? Kupiga hiyo kodi. Kwa hivyo hiyo ni wazi kabisa kwamba hiyo iko, lakini jambo ambalo nimefurahi sana pia, nimemsikiliza kwa makini sana Senator nimesoma wa Makueni, jambo ambalo amezungumza mzuri ni kwamba ameitisha kuwe na mjadala kati ya serikali zote, na hiyo ndio imekuwa nia ya gavana wetu Mheshimiwa Granton Samboja. Hata ameenda katika hiyo Intergovernment Relations Technical Committee akiitisha kwamba kuna umuhimu wa sisi kama ndugu kukutana na kujadiliana tumalize huu utata huu wa mipaka. Na kile tu ambacho kinatushangaza, mimi nasema naheshimu sana huyo seneta wetu wa Makueni, lakini huyu seneta wetu upande wetu, badala ya kuzungumza kama seneta mwingine wa pande ile, kutoa kwa maneno ya busara, yeye anaanza kupigana na seneta wetu na governor wa Taita Taveta County. Unaanza kuchoma mtu mshale ambaye anapigania nini? Ukombozi wa kaunti yako nyuma hapo. Wakati huu si wakati wa kumchoma mshale governor vile senator anafanya kwa hizo taarifa ambazo anatoa. Wakati huu nilikuwa na busara kama ule senator wa Makueni, wangekuwa anazungumza na wenzake kujaribu kushirikiana kuleta hizi serikali zetu, tuketi chini kama ndugu, tusuluhishe haya mambo kwa ajili ya usalama. Lakini nafurahi kwamba haya mambo yanaendelea. Sisi ambacho kile kitu tunaendelea wakati tunangojea hivyo ni waziri wetu wa fedha, namshukuru sana, alikuwa na ujasiri, tulikuja pamoja na tukaona ile nyumba, nikamwonyesha ile nyumba ambayo nataka afungue, tuanze kukusanya revenue na tuanze kutoa huduma kwa watu wetu wa Mtito West. Na tena sasa nafikiri kwa kiasi kama wiki 2 tutaenda huko kufungua ofisi yetu hapo, maana huko ni kwetu. Lakini na wakati huo huo pia tutataka magavana wetu, gavana wangu Mheshimiwa Granton Samboja na hata gavana wangu pia Mheshimiwa Kivutha Kibwana, wakutane, tuje tufanye ceremony. Watu hawa watu ni watu wetu, tuje parade huko kwa mpaka kati ya Mtito na Taita Taveta, tufanye mambo rasmi, tuweke watu wetu wazuri pamoja, ili tuanze kuendelea kuwapatia huduma badala kuacha kwa ule utata namna hiyo hapo. Na huyu ndugu yangu MCA Mulo, ni MCA wa hapa Mtito Andei, wewe uelewa haya mambo. Sasa hii mambo si zamani kama watu walikuwa wanasema wanapigana ati kivita namna hiyo, unakuja hapa mbwembe, unaweza kuweka kibao hapa cha kujaribu kuchochea uhasama kati ya wananchi, useme we ni ndugu yetu. Hata wakati tumekuwa na mheshimiwa wetu wa mbunge hapa, MCA wa hapa mpaka Mtito Andei, wa Ngolia Ward, Jones Mganga, Wewe ulipita tu unakimbia, badala uje usalimie mwenzako mzungumze. Sasa kama mimi naketi na mheshimiwa gavana na naingia kwa gari yake Kivutha Kibwana, wewe hata kusalimia usalimie kwa nini? Kwa hivyo ndio nasema haya mambo na nafurahi sana. Sasa tuketi na tuje tufanye tamasha, tuje tuyamalize rasmi na tuweke watu wote pamoja pale Mtito kabisa. Ukweli unajulikana pale Mtito Andei, pale mpaka ulioko kwetu, na nafikiri ni kuja kufanya ceremony. Sisi ni watu wamoja. Nafikiri hayo ndio naweza sema hapo.